إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أخرج الإمام الترمذي في سننه من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس إلا دعا بهذه الدعوات لأصحابه: اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wasia huu ni wasia wa Mwenyezi Mungu kwa umma uliotangulia na vile vile umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ucha Mungu maana yake ni Muislamu kushikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mbali na yale aliyoyakataza. Hii ndiyo tafsiri ya ucha Mungu kwa ufupi. Ndugu zangu katika imani, khutba ya leo tutazungumzia kuhusu dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni katika zile dua zake akizisoma sana na kuzileta kwa wingi kwa sababu ya umuhimu wake na kwa sababu ya mambo mengi yanayopatikana katika khairi ndani ya dua hii. Ndio sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amepokea hadithi hii iliyoko katika Sunan at-Tirmidhi, asema: qallama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni uchache mno, ni nadra sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akae na masahaba zake, yaqumu min majlisin, kisha baada yake aondoke ainuke kuwaacha masahaba zake, illa daa bihadhihi ad-da'awat, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotaka kuondoka Ni lazima alete dua hii, akileta maombi haya kuwaombea na masahaba zake ridwanullahi alaihim ajma'in. Hapa tunafahamu ya kwamba umuhimu wa dua hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya ni kama wird. Kila anapokaa na masahaba basi hainuki kuondoka isipokuwa huiomba dua hii. Na mutakuja kuona mambo yaliyokusanywa ndani ya dua hii, ndiyo mtajua kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni katika dua zake muhimu akizisoma. Bali wanavyoni wakasema ya kwamba ni katika zile dua kubwa ambazo Muislamu anatakiwa akithirishe kwa wingi. Asema Abdullah ibn Mas'ud, dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiiomba ilikuwa inasema hivi: Allahumma qsim lana min khashyatika ma yahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Ewe Mola, iqsim lana, tujalie, tukadirie, min khashyatika ma yahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, tupe ucha Mungu katika ile hofu ambayo utatujalia sisi kukuogopa wewe, basi iwe hofu hii itakuwa ni kinga baina yetu sisi na kuingia motoni, baina yetu sisi na kufanya maasi. Asema aliyosherehesha hadithi hii katika Tuhfatul Ahwadh Sheikh Abdurrahman Al-Mubarakfuri rahmatullahi alayhi, asema innal qalba idha imtalaa min khashyati llah, hakika moyo wa Muislamu utakapojaa hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahjamatil a'dha'a an ma'sih, basi hufunga viungo vyote, huziwia viungo ndani ya mwili wa mwanadamu kufanya maasi, kuweza kupata nguvu ya kuendea maasi. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaiwaomba dua hii, Mwenyezi Mungu amjalie katika ule ucha Mungu, ma yahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, hofu ambayo takunu hajiban anil ma'siya, itakuwa ni kinga hofu hii na wewe kufanya maasiya. Allahumma qsim lana min khashyatika ma yahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Mtume alikuwa akisema maneno haya, ewe Mola, nipe hofu na ucha Mungu ambayo itakuwa ni sababu ya mimi kuepukana na maasiya na mimi kuepukana na yale uliyoyakataza. Kisha akaendelea kusema, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, na katika taa iqsim lana waj'al lana, na katika taa ya Rabbi nipe taa ambayo itakunu tashmuluhu rahmatak wa tusiluna jannatak. Mtume aomba, amwambia Mwenyezi Mungu tupe taa, ibada ambayo ibada hii ndani yake ina rahma zako, itakuwa ni njia ya kutupelekea sisi kwenye pepo. Kwa nini? Je, kuna ibada ambayo itampelekea mtu katika moto? Mtume kwa nini aombe dua hii? Asema wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, na katika taa ambayo itakuwa ni taa yenye kutupeleka sisi katika pepo. Naam, kuna watu wanafanya matendo, wanafanya ibadat, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leila nahar, usiku na mchana, lakini katika ibada hizi ima ndani yake kuna ria, kuna ria ambayo ibada inafanywa hakusudiwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii bila shaka haiwezi kukupeleka wewe peponi. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Kahfi, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, anayetaka kukutana na Mola wake akiwa salama, basi afanye ibada, afanye matendo mazuri, wala ibada hiyo kusiwe na mshirika yoyote, isiwe ni ibada ambayo amekusudiwa mtu mwingine yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mtume akawaiwaomba kwa sababu Kutakuwa na watu wanafanya ibada, wanafanya taa, lakini taa hii ndani yake kuna riya, haiwezi kukupeleka peponi. Au ndani ya taa hii kuna ujinga, unafanya ibada, unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ala jahl, hauna elimu, hauna ufahamu katika ibada unayoifanya. Ibada hii itakuwa ndani yake imejaa makosa matupu. Huenda badali ya kuwa wewe wapata thawabu itakuwa wapata madhambi, kwa sababu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ujinga. Unafanya ibada ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuzifundisha. Umeona watu wafanya, umekuta watu wakifanya, umecreate wewe kwa akili yako, kwa emotion ya kuona wewe ushakuwa mcha Mungu, basi unaongeza katika ibada. Basi taa hii ufahamu ya kwamba haitoweza kukupeleka wewe peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajilinda na ibada na taa ya sampuli hii. Au taa hii inaweza ikawa imefanywa, lakini ikawa ndani yake yule aliyeifanya ni mtu dhalim, ni mtu ambaye kwamba ni mnyanyasaji wa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ashatuambia ya kwamba haya matendo yake yote kesho atakuwa ni muflis. Ibada na taa zake zitakwenda kuchukuliwa na watu ambao aliwafanyia dhulma katika dunia. Ndugu zangu, ni dua mzito ambao kwamba ndani ina mafunzo makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba akisema, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak. Kwa hivyo kuna taa ambayo utaifanya na isikufikishe wewe peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, madhumuni ya hadithi au ya dua hii ni kwamba iwajilinda vile vile na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada ambayo ndani yake kutakuwa na mambo kama haya ya riaa, mambo ya dhulma, mambo ya kufanya ibada juu ya ujinga, ili taa hii isiwe ni sababu ya yeye kwenda motoni. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina musibati dunya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuwaomba vile vile wa min al-yaqin. Al-yaqin kama anavyosema Abdullah ibn Mas'ud ni imani ya hali ya juu kwa Muislamu, ambayo akifikia imani ya hali hii la taradduda ma'ahu, hakuna jambo lolote ambalo yuwalibabaikia nalo, akijua jambo hili limepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuwaomba yaqin iwapo atapatwa na msiba wowote wa dunia, atapatwa na mtihani wowote wa dunia, iwe yeye imani yake iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine yoyote ambaye kwamba atakuwa yuharibu imani yake na kuamini yaliyopangwa na Mwenyezi Mungu. Ni qada'ullahi wa qadaruhu, kila jambo liko katika kitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia katika hadith, wa'lam annama asabaka lam yakun liyukhti'ak, na ufahamu ya kwamba lililokupata halikuwa ni lenye kukukosa. Wama akhtaaka lam yakun liyusibak, na lililokukosa basi vile vile Mwenyezi Mungu alikuwa hakukuandikia kukupata. Msiba wowote iwapo utakupata, fahamu ya kwamba umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha dua hii, wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya. Ukifahamu ya kwamba limetoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtakii mja wake shari isipokuwa analompangia ni khairi. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Basi yaqini hii itakupa imani ya wewe ya kuweza kuvumilia na kubeba msiba huu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu alaina musibati dunya. Wanasema wanavyoni, Muislamu mu'min anapofahamu anna musibati dunya mathubatun, anna musibati dunya mathubatu al-akhirah, kwamba misiba inayompata yeye hapa duniani basi ni thawabu yeye ambazo atakwenda kuzipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yamekuja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kusema ya kwamba hakuna muumini yoyote atapatwa na msiba wowote, Hata mwiba unapomdunga likamuuma hili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia madhambi kwa jambo kama lile dogo lililompata. Kwa hivyo Muislamu anapoamini ya kwamba msiba huu yeye atakwenda kupata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake unakuwa na utulivu na kuamini ya kwamba ni jambo linalotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaib ad-dunya wamatti'na Allahumma wamatti'na biasma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea katika kuiomba dua hii, amwambia Mwenyezi Mungu, wamatti'na, na utupe nafasi au utuwezeshe ya Rabbi kuzitumikia haya uliyotupa katika neema ya macho na neema ya masikio na neema ya nguvu, ma ahyaitana, muda sisi tuko hai katika mambo yanayokuridhisha wewe. Wamatti'na biasma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana, ewe Mola tupe nguvu ya kuweza kuzitumia hizi neema ulizotupatia ya macho na miguu na masikio katika yale yanayokuridhisha wewe muda sisi tuko katika hii dunia. Na naam, neema hizi usipozichunga basi utakwenda kuzitumia vibaya kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badali ya kukutokea ushahidi ya kwamba huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mguu wake alikuwa hauinui isipokuwa kwenda msikitini, isipokuwa kwenda katika darasa, isipokuwa kwenda katika mambo ya khairi, basi yatakwenda kukutokea ushahidi. Lakini kinyume na hapo zitakwenda kukutokea ushahidi juu yako, kwa maana ziende zikushtakie mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tayari ashasema katika Qur'ani ya kwamba siku ya Kiyama zitakuja kuzungumza ngozi na mwili wa mwanadamu utakuja kuzungumza na viungo vyake, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, ndimi zao, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Hizi neema ulizopawa usione kwamba utazitumia kufanyia starehe unavyotaka wewe, kisha ukenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe hisabu imekwisha. Leo mlimi ambao kwamba unazungumzia sio utakaozungumza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun, zitakwenda kukutokea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni khairi uliofanya na kama ni shari. Mtume alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu ampe uwezo wa neema hizi ili aweze kuzitumia katika yale anayoyapenda. Wamatti'na Allahumma biasma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana waj'alhu alwaritha minna. Mtume asema, ewe Mwenyezi Mungu utupe hizi vitu ziwe ni zenye kudumu, neema hizi zidumu kwetu sisi, kwa sababu mwanadamu akiondokewa na neema hizi basi maisha yake yanakuwa yanazoroteka kiwango kikubwa, na hakuna asiyejua neema ya macho na neema ya masikio, neema ya mikono na miguu. Ukikosa moja wallahi katika hizi, basi wewe unaona kama dunia mzima yote haikufalii chochote, neema moja utakapoikosa. Basi Mtume alikuwa akiomba neema hizi Mwenyezi Mungu amfanyie ni zenye kudumu. Waj'alhu alwaritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ewe Mwenyezi Mungu tujalie iwapo tutafanya kisasi, iwapo tunalipiza kwa mtu aliyetudhulumu na kutukosea, basi iwe ni kwa yule yule. Maneno haya labda hatutoyafahamu. Katika zama za ujahilia ilikuwa kabila fulani, mtu akipiga mtu fulani katika kabila lingine au akiua, wale wengine wakija hawamuhusishi yule muuaji peke yake, anatafutwa yeye na anayemhusu baba yake, mama yake, ndugu yake, mtoto wake na kila aliyotokana na kabila lile, basi wanakwenda wanauliwa wote, mtu mmoja kwa 10. Sasa zama hizi za ujahilia zilikuwa ni watu wanalipizana, anayehusika na asiyehusika. Na pengine katika ulimwengu wa leo tunao watu sampuli hiyo. Kunao baadhi ya sehemu mtu mmoja akiua, Basi huenda wakaua wale wengine wote, kabila zima au kijiji kizima wanakwenda kuharibu na kuiba mali na kuwaua wanyama. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaomba ya kwamba ikiwa tutadhulumiwa, basi iwe kulipiza kwetu ni kwa yule peke yake aliyetudhulumu, tusiwe tukageuka baada ya kuwa sisi ni wadhulumiwa tukawa sisi ndio madhalimu. Waj'al tha'rana ala man dhalamana wansurna ala man adana, na ewe Mola utunusuru wale wanaotufanyia uadui. Wanavyoni wakatafsiri ya kwamba ni wale Mayahudi na Manasara na mushrikin ambao kwamba wanawatimbia Waislamu kila sampuli ya vitimbi kutaka kuwaharibia dini yao na maisha yao. Mwenyezi Mungu atunusuru sote. Wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina. Ndugu zangu, kuna maneno mazito yanakuja huko mbele, naomba mupulike. Wala taj'al musibatana fi dinina, na usitujalie msiba wetu, mtihani wetu ukawa uko ndani ya dini yetu. Ndugu zangu, maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, yani wakati ule, lakini ukweli ambao kwamba tunauishi sisi, tunaishi nao maneno haya wakati huu. Wala taj'al musibatana fi dinina. Wanavioni wanasema Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameomba dua hii kwa sababu kutakuja wakati watu itakuwa mtihani mkubwa walionao ni katika dini yao. Dini yao itakuwa haina thamani katika maisha yao. Wao itakuwa hamu yao yote iko katika dunia. Ndiyo maneno yanayofuata katika dua Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala taj'al ad-dunya akbara hammina, ewe Mwenyezi Mungu usijalie dunia ikawa ndio hamu yetu kubwa. Haya maneno yapime katika maisha yako. Wewe dini na ibada umeiweka level gani? First priority yako katika maisha yako ni nini? Inafikia unaacha swala, unasema nitaswali baadaye, swala ya jamaa inakupita kwa sababu wewe una shughuli fulani. Inafikia unaacha ibada kwa sababu ya jambo la dunia, biashara au mambo mengine. Yani imekuwa kwamba maisha yetu ya dunia ya dini imekuwa ni maisha ya hamishia, ni ya upandeni. Yani kwamba ni namba mbili, kuna maisha ya dunia ndio namba 1. Kitu cha kwanza tunachokiendea mbio sisi ni maisha ya dunia, alafu dini, mambo ya kuswali swali ya ibada, haya ni mambo mengine. Ukijiona wewe kwamba swala yako unaiwacha kwa sababu ya jambo ya dunia, basi ufahamu ya kwamba wewe dunia imekutawala. Dunia ndio hamu kubwa katika moyo wako. Ukiona wewe inaingia kipindi cha swala, kisha unasema nitaswali baadaye, nina kazi nafanya, swala ya jamaa inakupita, au unaacha kile kipindi unasema nitaswali mbele, unaongeza na swala ya pili, unaacha dhuhuri na swali na asri, basi fahamu ya kwamba wewe dunia imekutawala. Dunia umeiweka ndani ya nafsi yako na hutoweza kuipata. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadith, yule ambaye kwamba man kanat hammuhu al-akhirah, yule ambaye kwamba ataifanya hamu yake ni akhira, basi Mwenyezi Mungu atampa qanaa katika moyo wake, wa jamaa lahu shamla, na Mwenyezi Mungu yale mambo yake anayoyatafuta ya dunia yote yatakuja, atamkusanyia pamoja, kisha na atamfungulia milango ya riziki bila yeye kufahamu na kutambua. Lakini yule ambaye kwamba ataifanya dunia ndiyo hamu yake, basi atakwenda mbio kuitafuta na hatoipata, na hatokadiriwa katika riziki isipokuwa kile alichoandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, tujiulize dunia iko kiwango gani katika nafsi zetu? Je, ndiyo hamu yetu kubwa zaidi kuliko akhira? Na ambapo sisi tumeambiwa tumeletwa katika dunia hii kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhira ndiyo hamu yetu ama dunia ndiyo tumeibeba zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala isiyo ndio upeo wa elimu yetu. Sisi katika kusoma kwetu, katika kufanya utafiti kwetu, tutafanya utafiti katika haya ya dunia tu.
Twasoma mambo ya dunia tu, watoto wetu twawasomesha dunia peke yake, dini imewekwa upandeni. Mwaka mzima watoto watasoma mashule, ikifika Disemba wakati wa likizo hawana tena time ya kusoma madrasa. Kila mzazi ataka kusafiri, kila mzazi ataka kuondoka na mtoto wake. Madrasa walimu wamekuwa hawana watoto wa kuwafundisha. Sasa maana yake ni kwamba madrasa zifungwe, na tayari kuna watu wamefunga madrasa zimefungwa kwa sababu watu wazazi watoto wao wamesafiri nayo, dini hawana hamu nayo, hawataki kuisoma, hawana haja ya kuijua. La muhimu tushalisoma masomo ya skuli. Wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana. Kuna hatari ya kwamba ukishaiweka dunia katika moyo wako na ikawa ndio hamu yako kubwa, basi itakuwa ndio sababu ya kukupeleka wewe motoni. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, nikimalizia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana waj'al al-akhirata darana wa qararana wala tusallit alayna man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Wala Mwenyezi Mungu usitusalitishe na viongozi ambao kwamba hawatokuogopa wewe, kwa sababu viongozi hawa iwapo watakuwa hawana ucha Mungu, maafa yatakayopatikana katika jamii ni maafa makubwa. Raia watapata tabu sana, kwa maana itakuwa hawajali maslahi ya mtu yoyote isipokuwa matumbo yao na nafsi zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, wala tusallit alaina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usitusalitishe na viongozi na watu ambao kwamba hawatakuogopa wewe juu ya wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuwaongoza. Na hili ukiliangalia katika mujtama, katika society na maisha leo tunaoishi karibu dunia mzima, utapata kwamba ni katika mtihani mkubwa wanadamu walionao, kupata viongozi ambao kwamba hawajali maslahi ya wale wanaowaongoza, hawajali maslahi ya raia, hajali nani anayelala njaa wala nani ambaye kwamba analala na ugonjwa, hajali nani anayelala kwenye ubaridi na mvua na yule ambaye kwamba yuwalala ndani ya nyumba. Hawajali ni nani ambaye kwamba anapata matibabu na nani ambaye kwamba anakufa kwa ugonjwa. Ndio ulimwengu tunaoishi sasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika umuhimu wa dua hii, ikawa yeye kila anapokaa na masahaba hainuki mpaka awaombee dua hii na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu awaondolee katika haya yaliyotajwa hapa, ambayo kinyume yake yote ni madhara katika jamii na katika maisha ya Muislamu. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Na wakumbusha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha katika Qur'an: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الصحابة الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، استووا، تراصوا، واعتدلوا، حاذوا بين المناكب والأقدام وسدوا الخلل، لا تذروا فرجات للشيطان. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سبحان سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي. الله أكبر.
الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.